Naomba nianze kwa kusema umaskini ni mbaya sana. Kwani isingekuwa umaskini nisingefanya haya yote. Ni yapi na mangapi? Ungana nami katika hii simulizi. Na msimulizi naitwa ni mimi Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Ya hii simulizi inaitwa Mke wa Bosi. Tafadhali, ni simulizi ya wakubwa. Wanaohitajika kusikiliza hii simulizi ni watu wazima, watu ambao mambo haya kwao wakisikia yanayoendelea humu ndani ya hii simulizi, basi hawatoshtuka kwa sababu wameyazoea. Baada ya kuishi kwa maisha ya kubangaiza sana huko jijini Mbeya, ndipo siku moja nilikutana na mzee mmoja hivi. Alikuwa anahangaika kulisukuma gari lake ambalo lilikuwa limegoma kuwaka. Aliponiona kaniita, akaniomba msaada wa kupush kidogo lile gari. Kama kawaida sikukataa. Nikapushi hadi gari lilipowaka. Basi akaniita ndani ya gari na kuniuliza nilikuwa naelekea wapi. Kusema kweli nilikosa cha kumjibu, kwani nilikuwa sina mwelekeo zaidi tu ya kuzurura zurura. Nikamsimulia jinsi ninavyohangaika, jinsi ambavyo nateseka na maisha. Ndipo akaniahidi kunisaidia na akaniomba niende naye nyumbani kwake. Aliniomba sana niende naye nyumbani kwake. Niende naye nyumbani kwake ili nikaishi naye huko, kwa sababu alikuwa na familia yenye uwezo mkubwa tu. Sikuwa na jinsi, msikilizaji, zaidi ya kukubali, maana nilikuwa nimechapika haswa na maisha, hasa maisha mtaani. Tulitoka pale mpaka nyumbani kwake. Hakika jumba lilikuwa ni kubwa sana na la kifahari. Tukaingia ndani, akapaki gari, tukashuka, akanikaribisha ndani. Nikaingia. Sasa wakati naingia nikamwona mwanamama mmoja hivi mnene mweupe amekaa kwenye sofa, huku sehemu kubwa ya mapaja yake ikiwa nje. Yule mama aliniambia karibu. Alinikaribisha huku akawa ananiangalia kwa jicho la matamanio. Mimi nikamwambia asante. Mke wangu, nimekuja na mgeni. Atajitambulisha yeye mwenyewe. Basi nilikaa pale na kuanza kujitambulisha. Mimi naitwa Yusufu, ni mzaliwa wa Tanga. Sina wazazi, sina ndugu, na sifahamu chochote kuhusu wazazi wala ndugu. Pole mwanangu, usijali. Kuanzia sasa sisi ndo wazazi wako na sisi ndo ndugu zako. Yule mama akawa ananipa mkono baada ya kusema hivyo. Nilimpa mkono yule mama, lakini nikawa nashangaa na nitekenya kwa vidole viwili sehemu ya viganja vyangu, huku akisema kwamba karibu sana mwanangu, jisikie uko nyumbani. Nikamwambia asante. Sasa nikawa nauvuta mkono wangu ili niweze kurudi kukaa katika lile sofa. Basi mzee yule akasema, kijana, huyu ni mama mwenye nyumba hapa. Kuna wadogo zako ameenda shule, utawaona baadaye. Kwa sasa ngoja nikuoneshe chumba cha kulala, alafu kesho nitakuelekeza kazi ya kufanya hapa nyumbani, sawa? Sawa mzee. Basi yule mzee alinipeleka kwenye chumba ambacho kilikuwa nje ya ile nyumba. Akaniambia utakuwa unalala humu. Chumba kilikuwa kimekamilika. Basi nikaingia mule ndani na kukagua kagua na kujiridhisha kwamba kilikuwa ni chumba kizuri. Kwa kuwa nilikuwa ni mgeni, sikuwa na la kufanya. Nikaamua kumuuliza, bafu ipo wapi? Akanielekeza, nikaingia kuoga na kurudi kulala. Nililala usingizi nikaja kushtuka mida ya saa 12 za jioni, ambapo mama alikuwa akiniita na kusema kwamba niende sebleni. Nikaamka na kuelekea sebleni, nikafika na nikawakuta watoto wa kike watatu na wa kiume alikuwa ni mmoja. Wote walinisalimia na mimi nikawaitikia huku nikiketi. Basi mama akasema, hao ni wadogo zako. Huyu anaitwa Happy, yuko form 3, na huyo ni Jenny, yeye yuko form 5, na huyu anaitwa Zuena, yuko form 1, na huyo mdogo anaitwa Samueli, yeye yuko darasa la 6. Yule mama baada ya kunitambulisha aliwageukia watoto wake na akawaambia, huyu ni kaka yenu, tutakuwa naye hapa, mumheshimu sana, sawa? Akiwaita muitikieni. Haya, nendeni mkabadilishe nguo za shule, alafu msaidieni dada kupika, sawa? Basi wale watoto wakaondoka wote na kuelekea vyumbani mwao, nami nikabaki na yule mama pale sebuleni. Yule mama alinisogelea na kunishika sehemu ya ndevu zangu na kusema, ha, Yusufu, mbona hujazinyoa ndevu nyingi hivi? Niliingiwa na uoga kiasi fulani nilipogeuza shingo kumwangalia yule mama. Nikakutana na sehemu kubwa ya matiti yake akiwa nje, huku akiwa hana habari na ni mtu ambaye anaonekana kabisa asiyejali. Nikaanza kuhisi upepo mchafu unaninyemelea, kwani mule ndani nilikuwa sijamaliza hata siku moja. Tayari yule mama alishaanza kuniletea mambo ya ajabu ajabu nikiwa bado nimeduaa. Yule mama akasema, Yusufu, usiwe na shaka mwanangu, hapa ni kwako sasa, nitakupa mahitaji yako yote, usiwe na shaka, sawa mwanangu? Nilitikia kwa kutikisa kichwa, maana mkono wake ulikuwa bado uko katika kidevu changu na akiwa ananitekenya tekenya ndevu huku na kule. Mara ghafla aliingia mtoto wake wa kiume akasema, mama, baba anakuita nje, amerudi. Basi yule mama akasema, kamwambie nakuja sasa hivi. Basi yule mtoto alipotoka, yule mama akanyanyuka na kunibusu shavuni, kisha akaondoka. Kusema kweli nilipigwa na butwa. Nikahisi yule mama si mzima, huenda na matatizo. Hata siku moja nilikuwa sijaimaliza, tayari alishaanza kuona kwamba, yani nilishaanza kuona maajabu. Nilipigwa na butwa, nikahisi yule mama sio mzima, huenda na matatizo. Hata siku moja sijamaliza, tayari nilianza kuona maajabu. Nikiwa nimeduaa, nikashtushwa na sauti ya honi ikipigwa pale nje. Nikatoka, nikakuta mama na yule mzee wameshikana mikono kwa upendo, huku ndani ya gari akiwemo mtoto wao mdogo, na ndiye aliyekuwa akichezea gari kwa kupiga piga honi mfululizo. Nikamsalimia mzee yule akaitikia na akaniuliza umeshindaje, nikamwambia kwamba niko salama tu mzee. Basi wao wakaingia ndani na mimi nikaingia chumbani kwangu ili nikapumzike. Lakini wakati naingia nikasikia sauti ikiniita, kaka yu. Nikageuka nikamwona binti wa bosi ambaye anaitwa Epi. Ni binti mrembo haswa. Aliniuliza, kaka unaenda wapi? Nikamwambia nataka nikalale kidogo. Usiende bana, njoo tukae huku garden tupige story, mimi leo sipo zamu kupika. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka kulala, nikaona si vibaya nikimpa company. Basi tukaingia garden, yani kwenye bustani ya maua. Nikakaa mimi na Happy. Happy alikuwa ni mchangamfu sana na alikuwa mwepesi sana wa kumzoea mtu kwa haraka sana. Kwani pale pale alikuwa akiniuliza maswali kama vile tumejuana siku nyingi mno. Nikaifurahia sana ile hali, nikaifurahia sana ile company yake. Tulifurahi sana huku akinipa story kede kede za shuleni kwao. Nikafurahi sana. Giza lilikuwa tayari limeshaingia, lakini kwa kuwa ile garden ilikuwa na taa za kutosha, tuliwasha tukaendelea na story mimi na Happy hadi pale tulipoitwa ndani kwa ajili ya kwenda kula. Basi tukanyanyuka pale mimi na Happy. Happy akanishika mkono. Niliogopa sana kwani yule mzee angeniona ingekuwa balaa. Angeniona kama sina adabu na mwenye kuparamia mambo. Ila nikajipa moyo kwa kuwa Happy alikuwa bado ni mdogo, hivyo mzee asingeweza kunihisi mimi vibaya. Tukaingia ndani. Mama na baba wakafurahi sana kutuona tunaingia na Happy. Wakasema umeshapata rafiki sasa.
Nikaitikia kwa tabasamu, kisha tukaketi na kuanza kula. Kwa mara ya kwanza nilikula chakula kitamu na chenye virutubisho, yani mlo kamili. Kwa sababu palikuwa kuna matunda, mboga za majani, nyama, maharage, samaki, juisi. Kwa kweli mkono wangu ulikuwa kama vile mshale wa sekunde. Baada ya kula tukaenda kulala ili kuingoja siku mpya. Asubuhi kulipokucha, kila mtu alianza kwa pilikapilika zake, ambapo house girl alikuwa busy na usafi wa pale. Mama alikuwa akiwaandaa watoto ili awapeleke shule, na mzee alikuwa akijiandaa kutoka. Basi yule mzee akaniita, akaniambia hapa ndani tuna mifugo. Sasa kazi yako itakuwa ni kuhakikisha mifugo hiyo ina afya njema, yani kuilisha. Basi akanionyesha mabanda yote na mahali pa chakula kilipo, nami sikutaka kuzubaa, nikaanza kazi mara moja. Basi wote wakaondoka pale nyumbani, tukabaki mimi na house girl pamoja na mlinzi wa getini. Baada ya kumaliza kazi, house girl aliniita kwa ajili ya kwenda kunywa chai. Nikanywa, nikarudi chumbani ili nijiandae, nioge alafu nipumzike. Nikaoga. Sasa wakati natoka bafuni, mama naye akawa ndo anafika, anarudi baada ya kuwapeleka watoto wake shuleni. Akaniuliza, vipi, mbona unaoga sasa hivi unatoka? Nikamwambia hapana mama. Basi kavae alafu uje, kuna sehemu nataka unisindikize mahali. Alisema hivyo kisha akaingia ndani. Basi nami nikajiandaa fasta fasta nikatoka na kumwambia niko tayari. Basi yule mama akasema nitangulie ndani ya gari, naye anakuja. Na mimi nikafanya hivyo, nikaenda ndani ya gari. Msikilizaji, baada ya muda kidogo yule mama akaingia ndani ya gari. Akaniambia nihamie siti ya mbele. Nikatii, nikaenda kukaa siti ya mbele. Nilipokaa nikaangalia pembeni, lo, nikakuta yule mama akaacha wazi mapaja yake na sehemu ya matiti pia ilikuwa iko nje. Yule mama akawasha gari tukaondoka. Njiani yule mama akawa anazidi kuvuta vuta ile sketi yake kuelekea juu, huku akiona nisimulia mambo mengi sana ya yeye na mumewe, jinsi ambavyo hufanya tendo la ndoa. Akawa anasema kwamba mumewe hajui lolote. Nilishindwa niseme nini, kwani kiukweli hakupaswa kuniambia yale mambo. Nilibaki kimya huku nikawa namsikiliza bila hata kumtazama, maana kila nilipogeuka kumwangalia nilikuwa nikikutana na sehemu muhimu za mwili wake kama vile mapaja na matiti yake yalikuwa yamewekwa wazi kabisa kwa asilimia kubwa, msikilizaji. Yaani vitendo nafanya yeye, lakini aibu naona mimi. Mama yule akazidi kusema kwamba kama angepata kijana mmoja angemfanyia kila kitu ili naye japo afurahie mapenzi. Alikuwa anaongea huku anaendesha gari. Mara tukafika soko kuu la Mwanjelwa. Alipaki gari, tukaingia mule ndani, akaniambia chagua nguo yoyote ninayoitaka, yaani mimi nichague nguo. Nilichagua nguo nyingi na nzuri, naye akalipia, kisha tukaondoka. Njiani yule mama akaniambia ikiwa nitakubali anachotaka basi atanifanya niishi maisha ya raha sana mjini. Alipaki gari pembeni, kisha ghafla akaniletea midomo yake na kuanza kupata denda kutoka kwangu. Nilibaki nimeganda kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, huku nikiwa siamini kile ambacho kinatokea. Yule mama akazidi kunifungua bwana shati langu, akazidi kunifungua na mkanda wa suruali yangu. Ni wazi kuwa yule mama alikuwa na hamu sana, tena hamu za hali ya juu mno. Nikawa bado nashangaa, maana kwanza pale ilikuwa ni barabarani, japo gari lilikuwa na vioo visivyoonyesha ndani, lakini pia nafsi yangu haikuwa tayari kabisa kufanya lile tendo, hasa kwa mke wa bosi wangu ambaye mimi nilimchukulia kama mamangu. Yule mama hakutishwa na ukimya wangu wa kubaki nimeganda tu. Akavua suruali yangu na pia akatoa topu yake na kubaki kifua wazi, huku akinisogezea matiti mdomoni mwangu. Nami nikabaki nimeganda tu, yani nisifanye lolote lile. Bado hakutosheka kabisa, akatoa mkono wake na kuanza kushika sehemu nyeti kabisa za sehemu yangu, huku akiwa ananilamba masikioni, mara mdomoni, mara tumboni. Muda huo mimi nilibaki kimya, yani nilikuwa hata kutingishika nilikuwa siwezi.
Yaani nilikuwa kama vile nimeduaa nisielewe nini cha kufanya. Mara ghafla simu yule mama ikaita, nikahisi ndo pona yangu. Basi yule mama akasema, nani huyu ananivurugia starehe yangu mimi? Akanyanyuka na kuipokea ile simu, ambapo nilisikia sauti upande wa pili ikisema kwamba, Mama Happy, leo ni Ijumaa, watoto wanawahi kurudi, hivyo wanakusubiri hapa shuleni. Hey, haya mwalimu, nakuja. Alikata simu kisha akasema, hebu tukawafuate watoto shuleni. Alivaa nguo nami nikapandisha suruali yangu na kuifunga vizuri na kufunga vifungo vya shati langu. Naye baada ya kujiridhisha kwamba yuko sawa, akawasha gari na kuondoka eneo lile. Tukiwa njiani ni kama simba vile alinyang'anywa kitoweo. Akawa ananiuliza vipi kuhusu ombi lake, nitalitimiza au? Kiukweli nilibaki kimya nisijue cha kujibu. Basi yule mama akaniambia, ukikubali kuna mambo mengi sana mazuri kwa ajili yako. Nafsi yangu kusema ukweli msikilizaji haikuwa tayari kabisa. Japo kusema ukweli mama yule alikuwa kajaliwa vyote kuanzia rangi ya ngozi na pia alikuwa na sura nzuri. Wowo ndo siseme. Sasa ukijumlisha na pesa ndio kabisa. Nikiwa sijui cha kujibu, nikawaona Happy na wenzake kwa mbele wakifurahia kuiona gari mama yao ikienda kuwafuata, na tulipofika pale tukashuka. Happy alifurahi sana, akanikimbilia na kunikumbatia huku akisema, kaka yu, nilikumisi. Nilikaitikia kwa kumtolea tabasamu la kujilazimisha, kwani akili yangu kusema kweli ilikuwa bado inawaza vituko vya yule mama. Nilikuwa nawaza sana. Basi baada ya salamu tuliingia kwenye gari na sikutaka nikae mbele tena, nikakaa nyuma kabisa, ambapo tulikaa mimi na Happy. Zuena alikaa mbele na wengine katikati, mimi na Happy tukakaa mwisho, ambapo mama yule akawa amewasha gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Njiani stories zilikuwa ni nyingi sana. Watoto walikuwa wakiongea na mama yao, huku Happy akiwa ananipigisha stories za kutosha. Nilikuwa na furaha kiasi fulani hivi, huku nikianza kusahau yale yaliyonitokea tukiwa bado safarini bwana. Mara Happy akawa amezidisha utani kiasi, akawa ananitekenya kwa miguu yake. Alikuwa ananitekenya kwa miguu yake iliyokuwa inakutana na miguu yangu huko chini. Nilizidi kuchanganyikiwa pale Happy alipokuwa ananifunulia kifua chake na kunishikashika mapajani karibu na sehemu ya uasi. Nikahisi ehe, mama atatuona. Ila kumkemea nikawa nashindwa. Nikaona bora ningekaa mbele, maana huku nyuma nimefuata balaa kwa yule mtoto. Ama kweli nimeamini mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Basi nikamnyoshia kidole kwa chini nikimwashiria kwamba aache ule mchezo wake alikuwa ananifanyia. Happy akawa ameelewa, akawa ametulia kidogo. Nikahisi napagawa, maana tayari mama Happy alikuwa ananitaka. Happy naye akaanza kuonesha dalili kama hizo. Nikaanza kukumbuka maisha ya mtaani, lakini sikuyatamani kuyaishi tena yale maisha ya mtaani. Nikajipa moyo kwamba vyovyote itakavyokuwa na iwe. Nikiwa bado nawaza huku wale watoto wakiongea na kucheka mama yao, basi nikasikia sauti mama yake ikisema, "Yu, vipi mbona mmenyamaza ghafla na shosti yako hivi? Mmeishiwa story eh?" Hapana mama, naona Happy anatafuta cha kunidanganya hapa. Ndipo tukajikuta wote tunacheka. Tuliendelea na maongezi hadi nyumbani, wale watoto wakashuka, mimi nikachukua mizigo yangu nikapeleka chumbani kwangu. Tukakusanyika sebuleni kwa ajili ya lunch, tukala, alafu mimi nikaingia kulala, ambapo niliamshwa na Jeni. Jeni aliyekuwa anataka nimsindikize sokoni. Nikaamka, nikaoga, tukatoka na Jeni. Au tukawa tunaenda zetu sokoni. Njiani tulikuwa tunaongea mambo mengi sana mimi na Jeni. Hivyo nikagundua kwamba Jeni ana akili ya kiutu uzima tena sana. Sijui kwa sababu alikuwa ni firstborn wa yule mama, alikuwa anatoa ushauri wa maisha. Hakika Jeni alikuwa ni mtu mzuri sana, tofauti hata na Stella. Basi tulifika sokoni, tukanunua mazaga kisha tukarudi nyumbani.
Ila kuongozana na Jeni kulinifanya nihisi nimepata mtu mpya katika maisha yangu, kwa sababu Jeni alikuwa na sifa zote za kuwa mke wa mtu. Nilitokea kumpenda japo heshima kati yangu na yeye ilitawala sana. Tulipofika house girl akatupokea na kuingia kupika, mimi nikaingia mzigoni kutunza afya za wanyama wa mzee. Si unajua tena. Usiku ukaingia, kiza kikatanda, nuru ikapokea mwezi, ukapata nafasi ya kujinafsi katikati ya uso wa dunia. Kama kawaida binadamu wote tulikuwa tumechoka, hivyo kupumzika kwa kulala usiku ule. Wale watoto walikuwa wanaangalia tamthilia, ukizingatia ilikuwa ni weekend. Mimi niliamua kulala, nikapitwa na usingizi mzito sana, sijui sababu nilikuwa nimechoka sana, I don't know. Sasa nikiwa usingizini nikawa naota ya kwamba niko na Jeni, huku nikimweleza nia yangu ya kutaka awe mke wangu wa ndoa, tena ndoa takatifu. Sasa nikiwa katikati ya ndoto nilishtushwa na kelele za mlango wangu uliokuwa unagongwa ngongo ngongo ngongo. Ilibidi niamke kwenda kucheki simu yangu ili nione ilikuwa ni saa ngapi. Ha? Ilikuwa ni saa 8:43 usiku. Nilishtuka. Nikajiuliza nani anagonga muda ule bila kupata jibu. Ilibidi niinuke na kuwasha taa. Nikaukaribia ule mlango ili na ufungue, nikamuona bwana. Nikamuona Happy akiwa tena na kanga moja huku ananinongoneza. Yo, nashindwa kulala. Ni mama kuja kukugongea. Kaka, naomba usinielewe vibaya. You please, niruhusu niingie tafadhali. Nilimtazama Happy alivyo mdogo, sikuwaza kama angefanya vile. Sikuwaza kabisa. Nikawaza tukikutwa pale itakuwaje, na pia yule ni mwanafunzi. Nikimpa mimba itakuwaje? Yote 9, 10 mamake pia ananitaka kimapenzi. Nikahisi kama kichwa vile kinataka kupasuka kusema kweli. Nikiwa nimeduaa sielewi, yani sielewi nijibu nini. Happy alianza kusukuma mlango kwa nguvu. Na mimi nikatumia nguvu kumzuia asiingie ndani. Kuona vile Happy akadondosha kanga yake, nikaona kila kitu. Kwani taa za nje zilikuwa zijazimwa. Nikaona chuchu zake zilizokuwa ndogo zimesimama kama miba hivi. Alikuwa ndio kwanza ametoka kubalea, hakika alikuwa anaita. Roho yangu ikakataa kabisa, hasa baada ya kukumbushwa wema yule mzee. Ndipo nilipoinama nikaiokota ile kanga. Wakati nainuka, Happy akanirukia mdomoni na kuanza kupata mate. Nilichomoka taratibu kabisa, nikambusu shavuni na kumwambia, usijali, tutafanya siku nyingine. Niligundua nikitumia nguvu Happy hatoelewa. Hatoelewa kabisa. Hivyo nikaamua kumtoa kwa akili. Pia Happy akaniuliza, "Yu, una hakika kuwa tutafanya?" Usio na shaka. Yaani yu, mimi nashindwa kulala. Pole, tutaongea vizuri kesho yake. Ule ulikuwa ni usiku. Arudi akalale Happy alikuwa hataki. Aliondoka huku kanga yake akiwa ameishika badala ya kuivaa. Yaani ni vituko juu ya vituko. Sasa tukiwa pale nje, tulishtushwa na mlango wa nyumba kubwa ukifunguliwa. Happy alitoka mbio na kuzuga kama anaenda chooni. Nami nikafunga mlango na kurudi kulala. Nikiwa ndani nikachungulia nani alikuwa anatoka. Alikuwa ni house girl, naye alikuwa anaenda uani. Nikajilaza huku kichwani nikawa nimechanganyikiwa na hali ya pale nyumbani. Maana mama simuelewi, mtoto ndo kabisa. Nikajiona nimejileta jehanamu ambapo nitaishi kwa mashaka kuliko hata kule mtaani. Nililaani sana umaskini wangu. Nikawaza kama pia ningepata bahati hata tu ya kujua wazazi wangu wako wapi, ningefarijika sana. Labda wangenifuta machozi kwa haya mawazo ambayo nayapitia, kwa haya yote maswahibu yanayonipitia. Msikilizaji, hali na mawazo niliyokuwa nayapitia yalinifanya mashavu yangu makubwa kuloana kwa machozi na kujihisi mimi ni mkosaji na niliyesahaulika na Mungu. Niliumia sana usiku ule wa manane. Asubuhi kulipokucha, ilikuwa ni weekend. Mimi kama kawaida yangu Nikaamkia kufanya kazi kwenye mifugo ili ipendeze na ishibe, ambapo nilifanya ile kazi hadi mida ya saa 4 nikawa nimemaliza. Nikaenda sebuleni kupata chai, ambapo niliwakuta watoto wote wa yule mzee wako sebuleni, na pia house girl alikuwepo naye. Tukanywa chai kwa pamoja, tukafurahi sana kwa stori za hapa na pale. Mzee siku ile alitoka, hivyo nyumbani alibaki mama na watoto. Baada ya chai mimi niliinuka na kwenda zangu garden kujipumzisha, ambapo nilijilaza kwenye majani mabichi nikawa nawaza jinsi maisha yangu yalivyo. Mara kwa mbali nikamwona Happy anakuja pale nilipokuwa nimelala. Akakaribia na kisha kafika na kulala pale pale nilipokuwa nimelala mimi, huku akaniambia, kaka yu, mbona hujaniita wakati unatoka, umeanza kunitenga siku hizi eh? Nikamwambia hapana mdogo wangu, nilijua unaingia kusoma ndio maana sijataka kukuita. Aya kaka yu, usijali. Mama anatoka sio muda. Ko ile ahadi yangu vipi, si utaitimiza eh? Mdogo wangu, mimi nakupenda sana. Natamani usome. Walau umalize hata form 4. Kuwa makini na elimu kama kweli umenipenda mimi. Mimi nipo, siendi mahali popote. Na utakapomaliza shule tutakuwa wote. Lakini kwa sasa wewe soma mdogo wangu. Tusichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa maana shule kwanza, mimi nipo, nitakusubiri Happy wangu. Sasa wakati namwambia hivyo, muda wote Happy alitulia kimya akinisikiliza kana kwamba ni mtu aliyekuwa anaelewa nini naongelea. Happy alinigeukia akaniambia, mimi nataka leo. Kama hutaki sasa hivi, eti hadi nimalize shule mimi sitaki. Kwa sasa haitowezekana Happy, wewe bado unasoma. Na mimi sitaki kesi, naogopa nitafungwa Happy. Mimi ninasoma bana, siwezi pata mimba kijinga kijinga hivyo. We kama hutaki, utaona nitakachokifanya. Happy, unataka kufanya nini? Wakati namuuliza swali hilo, maongezi yetu yalikatishwa na mama aliyekuwa akiniita. Nikasimama na kwenda kuitikia wito, kisha akasema jiandae unisindikize sehemu fulani hivi. Nami nikajiandaa, nikapiga pamba nikamfuata. Nikamfuata sebuleni mama. Nikamwambia tayari nimeshajiandaa. Jeni akaniambia, kaka yu, leo umependeza, ngoja nikuletee spray unukie. Jeni alienda ndani kwake akaniletea na kunipulizia yeye mwenyewe. Nilijisikia vizuri sana maana Jeni nilitokea tu kumpenda kusema ukweli. Hivyo nikafurahi sana. Basi akatutakia safari njema, tukatoka mimi na mama Happy, au unaweza kumuita mama Jeni. Safari ikaiva, huku nikiwa sijui tunaelekea wapi. Tukiwa njiani yule mama akawa ananiongelesha. Yu, leo na surprise yako kubwa sana, kama utakubali ninachokitaka huko tunakoenda. Na kuomba sana usiniangushe yu, uwe na amani sawa? Alizama kwa pochi akatoa kiburungutu kidogo cha pesa kanipa. Niliogopa kupokea, nikawa nimezubaa kama kawaida yangu. Akanivuta mkono, akanikabidhi kile kibunda huku akiwa anaongea. Hizo ni 300,000 yu. Ukifanya ninayotaka, hiyo pesa ni ndogo sana. Kusema kweli msikilizaji, nilikosa cha kusema, nikabaki kimya. Ndipo tukafika kwenye hoteli moja hivi, imejitenga kidogo na jiji la Mbeya. Alipaki gari tukashuka. Akasema subiri hapo hapo. Aliingia ndani na baada ya kama dakika kama 5 hivi alikuja dada mmoja na kuniambia ametumwa nifuate. Basi nikamfuata, akanionyesha chumba namba 13 ya kwamba niingie humo. Nami nikaingia na kumwacha dada yule akiondoka. Nilipotupia Nilipogeuza macho yangu kutazama mule ndani kudadadeki, yule mama alikuwa amevua nguo zote na akaniambia funga mlango. Msikilizaji, nikwambie kitu. Sisi wanaume huwa ni dhaifu sana. Kuona yule mama yuko vile, hakika uvumilivu safari hii ulinishinda. Maana mimi pia ni rijali, yani kidume cha mbegu, tena mbegu nyingi tu. Nilipagawa, tamaa ikaninyanyua fimbo yangu bwana. Ikasimama ikawa imenyooka sana, huku mapigo ya moyo yakienda mbio. Nikamsogelea yule mama, na mawazo na heshima vyote vikatoweka. Nikajikuta namkumbatia na kuanza kumnyonya denda. Lo, msikilizaji, hakika mama yule alikuwa na hamu mno za muda mrefu. Maana alikuwa akishtuka kila nilipokuwa namgusa, akawa tu anatanua miguu yake bila hiana. Nikaanza kutumia vidole vyangu viwili kuweza kusugua sehemu yake ya siri, kama vile napiga gitaa hivi taratibu na kwa upole. Yule mama alikuwa hoi. Nikainama na kuanza kumnyonya sehemu zake za secret. Alikuwa akilalamika mno, akawa anasema yu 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 wewe a a a. Nikaona machozi yakimtoka kwa furaha, machozi akawa anamtoka kwa raha kubwa aliyokuwa akiipata. Nikatumia mikono yangu kuminyaminya zile chocho zake, akawa anajikunja kunja huku akawa analia kimahaba sana. Nikamramba kuanzia shingoni mpaka unyaoni mwake. Nilikuwa namlamba kwa ulimi wangu, lengo ilikuwa ni kumfurahisha yule mama. Si alikuwa na hamu kwa muda mrefu, alafu mumeo akawa hamtimizii vile ambavyo inatakiwa. Hakika alipagawa sana kwa maraha. Nilimchezea hadi akawa ameloa sehemu za secret kuashiria kwamba alikuwa tayari kupitiwa. Nikamuinamisha yule mama ili na yeye ailambe koni yangu, japo alionekana ni mgeni. Baada ya kumlambisha alijua ni nini nataka, akawa ananiramba huku ananitekenya tekenya nyuma ya mgongo. Nami sikubaki nyuma, nilizidi kuchezea kisimi chake hadi pale aliposema kwamba yu, naomba nipe basi. Nikaona sasa ngekewa hii. Nilikuwa na muda mrefu mno sijafanya mapenzi. Nikainuka, nikamuinua miguu juu yule mama, nikaingiza taratibu kabisa. Alikuwa na hamu sana, akawa ananivuta kwa nguvu, mwishowe mzigo ukapotea wote mzee, mzima mzima. Nikaanza kugawa dozi, nikatembeza dozi ya uhakika msikilizaji. Vilio vilitawala mule ndani, yule mama alilia kwa sauti mno. Yule mama alilia mno ya kwamba anajisikia utamu. Na mimi kufikia vile nikakazana kuongeza utundu na ufundi. Nikachoma kulia, nikachoma kushoto, nikalenga katikati. Mama yule alilia kwa furaha nyinyi. Sasa nikamgeuza, nikamuinamisha kama vile anachuma mboga. Nikampa mambo kiukweli, yule mama alifurahi sana. Ukafika wakati wa kutoa kitu cha nature. Nilijikuta naongeza spidi, nikakazana. Yule mama akasema, yu utaniua baba, utaniua mimi. Mwishowe nikaachia kitu cha nature bwana, kikatoka. Nilikuwa nimechoka sana, hata yule mama akawa amechoka. Akasema naomba kupumzika. Basi tukakaa kitandani. Yule mama akawa ananiangalia kama mtu hivi asiyeamini alichofanyiwa. Akasema asante yu, tangu niolewe sijawahi kuenjoy kama leo. We mtoto ni mtundu sana, hadi nakuogopa. Mimi nilibaki kimya, kwani nilikuwa bado siamini kilichokuwa kimetokea mule ndani. Basi yule mama akasema kwa sasa nimekuwa mtu mzuri kwake, hivyo nitegemee mambo mazuri. Nami nikamuuliza, vipi mumeo akijua itakuwaje? Alicheka kidogo kisha akasema, yu hawezi kujua bana, mimi ni mtu mzima najua jinsi ya kuyahendo haya mambo. Tena sasa ndo uanze kunichanganya na vitoto vidogo, sipendi yu. Usijali, siwezi kukuchanganya na watoto wadogo. Basi nadhani tulikuwa tumepumzika vya kutosha. Yule mama akaanza tena uchokozi. Akanishikashika huku akinilambalamba masikio yangu, nami nikaanza kumtomasa tomasa kwenye mapaja yake meupe yaliyokuwa yanavutia kwa rangi na ngozi nyororo. Nikapanda mdomoni na kuanza kupata denda tena. Mara tukasikia ngongo ngongo ngongo. Mlango ulikuwa unagongwa tena. Tena ulikuwa unagongwa kwa fujo haswa. Basi mama yule akaingiwa na wasiwasi, akawa anaenda kuufungua mlango. Na alipofungua alishtuka. Sauti nje ikasema, gari yako umeipaki vibaya, watu wengine wanashindwa kupaki, kaipaki vizuri. Ilikuwa ni sauti ya mhudumu.
Basi yule mama akasema sawa, nakuja, tangulia. Kisha akafunga mlango na kurudi pale kitandani. Alipoangalia muda kwenye saa akashtuka sana na kusema, ha, saa 11. Baba Happy anakaribia kurudi, yu inuka twende, tutarudi kesho. Kusikia vile nikavaa nguo zangu haraka haraka, tukawa tunatoka pale reception. Dada mmoja alituangalia sana, kisha akatingisha kichwa kama vile anasikitika hivi. Mimi sikujali. Tulipoingia ndani ya gari, mama yule aliendesha hadi nyumbani, na tulipofika mimi nikaingia kuoga, kisha nikarudi kuhudumia mifugo. Jeni akanifuata, akawa anahitaji kuzungumza na mimi. Kaka yo, toka umetoka hadi sasa hivi ndo unarudi? Nilikumisi sana. Mimi pia nilikumisi sana Jeni. Asante. Yu, nikuulize swali. Uliza. Hivi kaka yo, una mchumba? Wakati nataka kumjibu Jeni, nilishtushwa na sauti ya Happy ikisema, kaka yu, nilikumisi. Huku akija akiona nikimbilia kuja pale kwenye mabanda ya mifugo nilipokuwa nimesimama. Na baadaye alipofika akanikumbatia na kunibusu shavuni. Jeni akasema, wewe Happy wewe, uwage na adabu kwa kaka basi. Happy, punguza mapepe bana, usiwe kama vile makirikiri. Happy aliniangalia kwa jicho la matamanio kisha akasema, afu kaka yu, ile story yangu si utanimalizia ukimaliza kazi hapa eh? Nikamuitikia kwa kuwa nilijua nini anamaanisha. Basi Happy akaondoka na Jeni naye akaondoka. Akasema, kaka yu, tutaongea kesho, sasa hivi ngoja nikapike. Basi muda ukasonga na giza likaingia na shughuli zote zikasimama. Watu walikuwa wamepumzika na ukimya ulitawala. Nami nilikuwa nimelala, ndipo nikasikia mtu akiniita dirishani. Yu, fungua mlango. Ilikuwa sauti ya kunongoneza. Nikainuka kwenda kufungua mlango. Ili nafungua tu, ulisukumwa kwa nguvu, mara mtu akaingia ndani. Hey! Nikashtuka nilipogeuka sikumwona. Baada ya kucheki vizuri nikamwona juu ya kitanda. Alikuwa ni mama yake Happy. Nilihisi kuchanganyikiwa, nikajisemea moyoni, ama mimi nina majanga? Kanifuata chumbani kwangu. Nikawaza mume wake akijua kuwa yupo chumbani kwangu itakuwaje? Yote 9, 10 kama Happy akija kugonga, si nitakuwa nimeingiliwa? Maana mama yake atagundua kwamba nataka kutoka na mwanae, hali yeye nishampa penzi langu. Nikamkaribia yule mama na kumwambia, mama samahani, sikiliza, hapa siwezi kufanya yoyote, yani chochote unachokitaka siwezi kufanya. Tafadhali nakuomba mama, niko chini ya miguu yako, naomba uende. Kama ni hayo tutafanya. Kama ni hayo tutafanya. Niko chini ya miguu yako. Tutafanya kesho. Tutafanya mpaka utachoka, lakini usiku huu wakati mumeo umemwacha kalala peke yake, nakuomba mama, nakuomba sana, naomba uondoke. Basi yule mama akasimama na kuja nilipokuwa nimesimama, akanibusu kisha akasema, "Yu, nimeshindwa lala kwa raha zako za mchana yu, ila kwa kuwa umeongea kwa uchungu, wacha niende." Akatoka yule mama, alikuwa hajavaa kitu kingine zaidi ya kanga tu aliyokuwa amejifunga. Alivyotoka nikafunga mlango nikarudi kulala. Nikiwa nina mawazo sana msikilizaji. Niliwaza mambo mengi sana. Sasa nikiwa katikati ya dimbu la mawazo nikasikia mlango unagongwa tena. Nikajisemea moyoni, sasa saizi sifungui ngo. Nikiwa najifunika vizuri shuka, lakini mlango ulizidi kugongwa. Hadi nikahisi watu watasikia, maana ulikuwa unagongwa kwa nguvu mno. Nikaamua nitoke, nikafungua mlango nikamwona Happy kaja. Tena alikuwa amekuja na kinguo chake cha kulalia. Akanirukia na kunibusu na kunikumbatia pale mlangoni. Basi mimi nikamuuliza, Happy vipi jamani? Uliniambia leo tutafanya, nimekuja sasa. Akaingia ndani na kufunga mlango, alafu akavua kinguo chake na kubaki mtupu, kisha akaja kifuani kwangu. Akanichoma na zile chuchu zake zilizokuwa zimesimama dede kama msumari. Akawa anapata denda, basi mimi nikamsukuma taratibu, kisha nikamwambia, Happy sikiliza, wewe ni mwanafunzi. Yu, leo kama unipi napiga kelele humu. Nasema unanibaka. Kama unataka amani nipe niridhike. Hayo ya wanafunzi unayojua wewe, mimi siyajui. Msikilizaji, Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Kusikia vile nikaingiwa na uoga, kisha nikamwambia, Happy usifanye hivyo. Unajua mimi nakupenda Happy. Ko unanipa au unipi? Nianze fujo. Kusikia mambo ya fujo na nilivyokuwa namjua Happy nikivuruga kweli kweli. Ikabidi niwe mpole. Basi Happy akaja mdomoni na kuanza kupata denda. Happy alikuwa ni mdogo kiumri, lakini vile alikuwa akicheza na hisia zangu hadi niliogopa, maana alikuwa akinigusa maeneo hatari. Niliwaza sana. Basi Happy akawa ananipa utamu nami nikampapasa kwa kiasi fulani. Mara akasema, kaka yu, nipe mambo. Alinivuta kwa bedi, yani alikuwa akinipeleka peleka tu kwa sababu nilikuwa ni siko tayari kufanya kile kitendo, lakini Happy hakuishiwa maujanja. Hatimaye akafanikiwa kuingiza sehemu kubwa ya nanili. Akazungusha kiuno, mara kulia mara kushoto. Mtoto alikuwa ni mtundu sana. Basi nami uoga taratibu kaanza kupotea. Si unajua tena mapenzi hayanaga ujanja. Nikaanza kujibu mashambulizi. Happy alikuwa analia mno. Alikuwa analia sana. Mara ingiza yote, usiweke nusu nusu, ai tam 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 tam, sijui nini nini. Kesho utanipa, kesho nini nini. Yaani alikuwa anaongea vitu vya ajabu ajabu. Hadi nikahisi kwamba tutasikiwa huko nje na watu. Lakini kwa kuwa utamu ulikolea, nikazidi kutoa dozi, na hakika Happy alikuwa ni mjuzi wa mambo. Maana da mtoto alikuwa anajua kila mkao na kila nilipotaka kumwaga. Kama alikuwa anajua vile, alikuwa ananiminya kiunoni. Basi akiniminya hivi, mzee wa kazi analala. Akilala Happy ananibusu mfululizo, anaamsha. Naanza kama vile naanza upya. Hakika nilienjoy, asikwambie mtu. Happy alikuwa ni noma na nusu. Tulikuwa tumenogewa bana. Sasa tukiwa tumenogewa, tukasikia mlango wa chumbani kwa kina Happy. Happy akashtuka kidogo. Mara akasikia miguu ikikita kuelekea maeneo ya chooni. Basi Happy akasema akirudi atafunga mlango, ngoja awahi. Ilibidi tukatishe utamu. Happy akatoka mbio mbio akawa ameenda. Nikasikia miguu ikitoka chooni, nikachungulia nijue ni nani. Nikaona kuwa alikuwa ni house girl. Basi nikalala. Hatimaye nikapitwa na usingizi mzito sana, ambapo nilikuja kushtuka ilikuwa ni asubuhi, kukiwa kumekucha kabisa. Basi nikaamka na nikaanza kazi yangu ya kulisha mifugo ambayo ndio ilikuwa kazi yangu ya kila siku kwenye ile nyumba ya kina Happy. Naam. Basi baada ya kumaliza tukajumuika sebuleni kupata chai, na waliokuwa wanaenda kanisani wakajiandaa wakaondoka. Basi pale nyumbani tukabaki mimi na house girl na mlinzi, sababu ilikuwa ni kwamba mimi ni Muislamu na house girl alikuwa ni Mkristo, lakini hakuwa anaenda kanisani. Basi tukiwa nyumbani wawili, house girl akaanza kunichokonoa. Eti kaka yu, mimi unanionaje kwani? Na kuonaje kivipi? Mimi na Happy nani mzuri? Wote wazuri mbona? Kaka yu, wewe unajiona mjanja sana eh? Kumbe una lolote? Kivipi? Kwani unadhani sijui kama Happy anatokaga usiku kuja kwako? Acha utani basi. Ha, utani? Yu, ujasiri wa mtu hauletwi na mtu, bali yeye mwenyewe. Nakumbuka matendo yanaongea kwa sauti kuliko maneno. Hivyo usijishangae mimi kujua matendo yenu wewe na Happy. Sasa mbona unanitisha dada? Mimi sitoki na Happy. Kuna njia moja tu itakuweka huru, nayo ni ukweli yu. Ama sivyo namwambia Faza House, Faza michongo kwamba mnafanya michongo yenu yote hiyo. Sawa, kwa hiyo wewe unatakaje kwani? Yu, hapo ndo nilipokuwa nataka na mimi. Nataka unifanye kama Happy. Maana bila hivyo hapatoshi ndani. Ko wewe uko against na hilo, sema ili mimi nijue cha kufanya. Usifanye hivyo. Wewe unajua hapa tuko kwa watu. Bado nataka kuanza kufanya huo ujinga. Mbona sikuelewi dada? Ingekuwa na ujinga usingefanya hata na Happy. Sasa na mimi nataka nipate raha uliokuwa unampa Happy. Nisikilize.
Fanya lolote lile. Mimi sikubali hayo mambo. Aha, kama hutaki mbona simple tu. Mimi hata sikulazimishi bana. Ila naenda tu kumchoreshea faza yote mliokuwa mnayefanya. Wewe na Happy. Tuone kama utaendelea kuwa mjanja mjanja mjini hapa. Dada, tafadhali usiwe hivyo. Ndio hivyo. Kaa uyatafakari na uchague moja, kama kusuka au kunyoa. Yule house girl akasimama akaondoka. Akaelekea ndani huku sehemu ya nyuma akizitingisha, na alikuwa amejaliwa. Alikuwa na makalio makubwa kiasi. Na siku ile alikuwa kavaa kanga pekee. Hivyo yale majaliwa ya Mwenyezi Mungu yalijidhihirisha wazi wazi. Hakika alikuwa amejazia. Na hizo ndo neema za Allah, shekhe wangu. Utani tu jamani. Turudi kwenye simulizi yetu. Basi mimi nikawa namwangalia yule house girl hadi alipomalizika. Nikajinamia chini na kuanza kuwaza. Hivi humu ndani wamenigeuza mimi sex machine au? Maana mama yao nishapita naye. Happy tayari. House girl anataka. Yote 9, 10 hao siwapendi. Mimi nampenda Jenny. Na tulishaanza kuonyeshana dalili sasa. Hapa si mahali salama kuishi hapa. Hivi mzee akigundua itakuwaje? Kwamba nimepita na mkewe, nimepita na mwanae Happy. Na house girl naye anataka. Nitaficha wapi misura yangu? Akijua yule mzee nitajikaza kiume. Potelea mbali bwana. Litakalokuwa na liwe. Nikainuka zangu na kuelekea kwa mlinzi pale getini. Walau nikapiga na story mbili tatu nipoteze mawazo. Wakati nimefika kwa mlinzi, mlinzi akasema, dogo vipi? Nikamwambia poa tu. Ah, naona mambo yako mwanangu siku hizi sio mabaya, unajua. Unatoka na gari ya bosi, unakaa mbele kabisa, yani unaendesha, eh? Una bahati wewe mwanangu wewe. Hapana bro, mbona vitu vya kawaida tu. Ila angalia mdogo wangu mjini hapa, wanoko wengi hujua wanakuona. Wanoko? Wanoko wanafanyaje bro, sijakuelewa. Usijali dogo, nilikuwa natania tu. Vipi kwani? Hamna kitu, ila nilishtuka tu. Nikadhani bro umeanza kunihisi labda vibaya mdogo wako. Ah, uwe na amani tu mdogo wangu. Hata usijali, sawa? Sawa eh? Nami nikamuitikia. Basi tulipiga story nyingi sana na tukafurahi. Japo story nyingi za mlinzi ziliashiria kwamba kuna kitu amehisi kuhusu mimi na Mother House. Basi story zikawa zinaendelea. Ila alikuja kunitisha. Kuna neno moja lilizungumza yule mlinzi kipindi tunapiga story. Lakini jamaa, huyu mzee ni mkatili ile mbaya na ana roho mbaya sana ujue. Sasa mimi anifanyie roho mbaya kwa kipi nilichomkosea? Hata hivyo mimi alinisaidia yeye mwenyewe, hivyo sioni haja ya mimi kuogopa hayo ambayo unayesema. Ah, sawa dogo, ila mimi nakwambia tu usiogope, nilikuwa nakutahadharisha tu ujue hivyo kwamba huyu mzee ni katili. Naam. Basi mimi nikacheka kiuongo uongo pale, kisha nikarudi zangu chumbani kwangu. Nikiwa chumbani sikuwa nimefunga mlango, sikuufunga na kitasa. Ghafla house girl akaingia huku amevaa sketi nyepesi kabisa. Hali iliyofanya nione kila kitu ndani na nikagundua kwamba hakuvaa kitu kingine zaidi. Basi akaja na kunisogelea akasema, "Haya baba Epi, na mimi nimekuja unipe changu hapa, la sivyo." Msikilizaji, hapo nikaona sasa humu ndani wamenifanya mimi ndo wa kumaliza hisia zao. Nikainuka kwa ukali, nikamwambia yule dada, "Hebu naomba utoke humu ndani. Toka bana." Nikawa namnyoshia kidole atoke nje, lakini haikusaidia chochote zaidi. Aliinua tu sketi yake na kunigeuzia sehemu ya nyuma ya mwili wake, na alikuwa amejaliwa. Basi nikajikuta taratibu nashusha kidole changu huku nikibabaika na kuwa mpole, huku house girl akiinama na kunilengeshea makalio yake. Yalikuwa yamevimba hatari. Hakika nilianza kusahau maneno ya mlinzi. Nikajikuta naingiwa na tamaa ya mapenzi bila kujali madhara yake. Nikawa taratibu namsogelea house girl yule. Nikamuinua akainuka, akavua nguo zake zote akabaki kama alivyokuwa, anajiandaa kwenda kuoga vile.
Alikuwa mnene kiasi na mweusi na ngozi nyororo pia. Sehemu ya kukalia ilikuwa imeinuka kiasi kama mlima wa Sayuni na matiti yake yalikuwa makubwa kiasi. Alinikumbatia na kunivua nguo zote pasipo hata kujijua nimebakiaje uchi. Nikajikuta nashindwa hata kumzuia. Muda huo ndo bakora ilikuwa imesimama mpaka inatetemeka, unaambiwa. Mashine yako kubwa, leo nitakoma mimi. Yalikuwa ni maneno ya house girl. Mimi nilibaki kimya tu. Basi alianza kwa kunirambaramba usoni kwa ulimi wake, akanilambalamba masikioni, shingoni, mgongoni, kifuani, tumboni, akashuka kidogo chini ya tumbo, huku akiwa ananilambalamba. Nilihisi raha. Mwisho akashuka mpaka miguuni. Ama kwa hakika kwa romance ile ilitosha kabisa kwa mimi kuachia mzigo wa kwanza. Nikaona kama ananichelewesha, nikamwinamisha, nikamweka sawa. Na wala hakuwa mbishi, alikuwa anaenda tu yani. Nikaanza mambo yangu, nikatoa dozi ya uhakika. Yule house girl alikuwa anazungusha kiuno chake asikwambie mtu. Alinipa vitu vya uhakika sana. Happy na mama yake tupa kule. Hapa house girl alikuwa noma. Akajivuta kidogo, akaninyanyua, alinilaza kitandani kwa kuwa tulikuwa tumesimama. Kisha akanikalia fimbo yangu bwana. Taratibu. Mtoto akawa anakuna nazi. Yani akaniambia wewe turefu hivyo. Nilizungushiwa mauno kama feni, nikabaki kuguna tu kimahaba. O o u u e e. Yani kama mtoto wa chekechea hivi anayesoma A E I O U. Basi akaniambia inuka, nikainuka. Akanikumbatia, alikuwa na joto nyie huyu dada. Joto la daha alione ndani. Kisha akanifanya nizidi kumpenda, chuchu zake zilizochoma kifua changu. Alikuwa ni mjuzi balaa. Tukiwa tumekaa tumekumbatiana na house girl, house girl bado alizidi kunipa uhondo na kufanya nione kama kuna kitu kinatoka. Kilikuwa kinatoka kwa polepole sana, sijui ni utundu wa yule dada ama ni vipi. Kisha kitu kikatoka pyu. Basi nikasikia oh, pole jamani, nikamwambia asante. Da, sikuwahi kuambiwa vitu kama hivyo mimi. Nilifurahi sana. Taratibu tukawa tunaachana na house girl. Basi akakaa pembeni akasema, yu, ninataka tena. Hey! Nikamwambia subiri kidogo. Naona shughuli yako sio ya kitoto mama, utaniua. Umezoea kamziki kaepe ka redio ya kaseti, hii sabufa. Nilitabasamu baada ya maneno hayo, akaanza kunibusu shavuni. House girl yule alionekana ni mtu mwenye hamu sana. Basi nikawa namjibu kwa kumbusu pia. Msikilizaji, si tukarudia tena kale kamchezo. Tukaanza kunyonyana bana, mwishowe nikamtanua miguu. House girl alikuwa na mapaja laini mno, alafu alikuwa akajisafisha vizuri mpaka raha jamani. Alafu ume wangu ulikuwa unabana vizuri aisee. Na katikati ndo ui, usiseme bana. Basi sikupoteza muda, nikachomeka bwana ume wangu taratibu, huku nikawa kama inakwama kwama hivi. Japokuwa alikuwa ameshaloa, lakini kwa sababu ya udogo wa tundu, kwa ilikuwa ina fit, yani ilikuwa inaingia kwa kubana bana. Basi hatimaye kitu kikaingia piu. Wakati huo house girl alikuwa amefumba macho, alikuwa anasikilizia utamu niliokuwa nampa. Basi nikaanza kuingiza na kutoa. Hapo mtoto akaanza kutoa sauti za mahaba. Yani alikuwa analia na kulalamika jamani kwamba anakufa kwa utamu. Mara niongeze spidi, mara nipunguze, mara katikati, mara ishia hapo hapo. Yani maneno mengine hata sielewi. Mara oh, mimi mwenzio shabiki wa Simba, sijui, yani mambo mengine ya hovyo hovyo kabisa. Maneno yake yalizidi kunipa hamasa ya kuongeza spidi. Akaniambia yu nakojoa. Nakojoa, nikamwambia kojoa tu. Mara nikasikia honi inapigwa nje. Pipi, mtume. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili ya hii simulizi inayoitwa Mke wa Bosi. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.